Nipe pesa yangu.
Yes. Kikubwa uifanye kazi yangu vizuri tu. Leo nipo katika siku za hatari. Hivyo hakikisha unanipatia mimba.
Hilo sio swala kubwa. Ila jambo la msingi ni kwamba hakikisha unanipatia pesa yangu.
Pesa sio tatizo kwangu.
Okay.
Wewe, haya ni madude gani? Wewe, haya ni madude gani? Jamani, mjini wana ubunifu. Usikute eti ni chapati kabisa. Sasa ni manini au chapati? Ila mjini wabunifu. Usikute eti ni chapati. Wewe binti, najua kama hauna adabu kabisa.
Kivipi sasa babu?
Sasa unaloaje vyombo wakati utaniletea hata maji ya kunawa? Unataka mimi nikanawe wapi? Nafikiri hiyo ni adabu kweli?
Lakini nimekuletea tishu.
Tishu? Tishu ndo kitu gani?
Zile karatasi nyeupe za kujifutia mikono baada ya kumaliza kula.
Eh? Mtume.
Thank you.
Vipi, umeenjoy?
Somehow.
Okay. Nipe changu.
Hapa shilingi 200,000 na hapa shilingi 500,000.
Mimi niseme asante sana kwa sababu katika kipindi chote cha maisha yangu sijawahi kumiliki pesa nyingi kiasi hiki. Thank you.
Usijali, but hizo pesa sijakupatia hivi hivi. Nimekupatia kama ujira kutokana na kazi uliyoifanya. Hivyo basi, kuanzia leo mimi na wewe tumemalizana. Sikujui, hunijui. Futa namba zangu kwenye simu yako na usahau kila kitu kuhusu mimi na wewe.
Usijali kuhusu hilo bosi. Kubwa umenipatia pesa, mimi nitafanya chochote unachotaka kufanya. Kuanzia sasa hivi nikitoka hapa, nafuta namba zako na nafuta kumbukumbu ya vyote tulivyovifanya hapa.
Nashukuru, unaweza kwenda.
Okay, kwa heri ya kuonana.
Halo?
Halo mke wangu.
Niko kwa rafiki yangu Rose, mamake anaumwa.
Oh, pole sana kipenzi changu. Na vipi, tunaweza tukaongea?
Ndio mume wangu, nakusikiliza.
Awali ya yote mke wangu, naomba unisamehe sana kwa kile ambacho kimetokea hivi karibuni. Nimekaa hapa ofisini akili yangu inakuwaza wewe tu. Naona kabisa nimekukosea mke wangu. Na nikisema nisubiri tuongee nyumbani, basi naweza kashinda sina amani siku nzima mke wangu, na kazi sifanyike kwa wakati. Ndio maana nimekupigia simu hii ili nikuombe msamaha mke wangu. Nakupenda sana mke wangu, na unastahili kila kilichokuwa kizuri katika hii chini ya hili jua. Na ule usemi wa kusema kuwa umetoka kwenye ubavu wetu, leo najidhihirisha zaidi, maana nahisi maumivu yako kila napofikiria. Nisamehe sana mke wangu, nisamehe sana malikia wangu. Hey, Zebu. Zebu mke wangu. Oh my God.
Poa, sikilizeni sasa wanangu. Mnapiga piga tu nondo, mnatafuta njaa, mna uhakika wa kula. Sikia sasa, ule mchongo tayari uko hivi. KP leo atakuwa na milioni 5 cash. Mimi nataka tukabamize, alafu ikiwa fresh 500,000 500,000. Tupita hivi.
Ehe.
Iko hivi, akija ghetto mimi nitamseti. Nitamseti kuna sehemu aipeleke hiyo pesa. Kwa hiyo mimi nitakuwa namfuata nyuma nyuma. Akifika hadi pale sehemu ambapo nyie mpo, tunamvamia, tunabamiza.
Keni, ujue mwanangu. Sasa hapo utakuwa umekwepa nini na utakuwa umefanya nini? Huoni kabisa kama atagundua?
Oya, hawezi akagundua mimi nitakuwa nimekula maski. Yaani lazima ndo napiga tu fresh, mimi mchongo wote nishafanya hivi.
Imeisha hiyo. Kikubwa tu mchongo wako wewe wa kweli. Sio baadaye leo unatuletea magumashi. Si unajua hizi kodi 110 ulambi kitu. Ukizingua tunakuzingua.
Naelewa kodi. Oa, hakuna magumashi. Mchongo umekaa hivi, tunabamiza, tunapita hivi. Na hata kama tukifanya hivi, oa mimi napigeni hela ile, wenyewe mtaenjoy.
Wafizo, sisi 110 michongo yetu mwanangu tunafanya tunanyoosha. Wewe ushazoea kutupa kazi mwanangu aziishi. Wewe awamu hapo kutupa kazi afu mwanangu michongo yako ikaisha njiani. Sisi na wewe ujue.
Hiye vipi bwana?
Sasa na wewe unakuwa kama kimfurugo kweli, si ufanye hivi.
Kwa hiyo baba, ndo hivyo. Mimi sitaki kabisa kutuingilia kuhusu maamuzi mimi na mke wangu.
Na wewe kelele bwana. Wewe ulipokuwa unaingia chumbani kwetu tulikuwa tunakupigia kelele.
Namaanisha kimaamuzi.
Bwana wewe. Kwani unafikiri huu ni mechi ya mpira?
Whatever. Ila sihitaji ushauri juu ya mke wangu. Na pia nakuomba usiwe unamsumbua wala kumwambia maneno mabaya.
Nimekwambia usinipigie kelele. Mimi naangalia mpira hapa. Unaona sasa unasababisha mpaka wachezaji wangu wanakuwa wanakosa magoli kwa ajili yako. Angalau. Unapanda basi na wewe kimvurugo.
Vitoto havina adabu hivi, usishangae vinaweza vikalambana kisi hapa.
Karibu.
Asante.
Karibu sana malkia wangu.
Shikamoo baba.
Malabu.
Mke wangu, vipi hali ya mgonjwa?
Mgonjwa anaendelea vizuri, mume wangu, namshukuru Mungu.
Oh, Mungu ni mwema. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Basi tuendelee na mazungumzo.
Sawa.
Tuko ndani.
Kinavyotembea kwa malingo sasa. Yaani huwezi ukahisi kabisa kama alizai.
Vipi ule mchongo umefanikiwa?
100%. Tan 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 twa.
Oya, hiyo noma sana mwanangu. Si unajua mafanikio yako na mafanikio yangu.
Ya, unajua Ken, yani siamini kabisa. Yani siamini anashika milioni 5 mimi da.
Ndio hivyo mwanangu, amini tu.
Kweli inabidi nianze kuamini Mungu ni mkubwa aisee, Mungu ni mkubwa sana.
Yes. Sasa hivi una mpango gani na hizo hela?
Kama unavyojua Ken, mamangu mimi ni mgonjwa. Kwa hiyo kuna hii milioni 5 nitamtumia mamangu milioni 3 kwa ajili ya matibabu, alafu milioni 2 iliyobaki tutagawana mimi na wewe, tuangalie ni biashara gani ambayo inaweza ikatukizi kufanya hapa mjini na sisi tukaonekana kidogo watu mbele ya watu.
Fresh, ila mimi nina wazo mwanangu.
Wazo gani hilo mzangu?
Okay, hizo pesa usilale nazo humu ndani. Kama unavyojua ni hatari. Huku kwenyewe uswahilini mwanangu, milango yenyewe haifungi vizuri. Waona unaweza kapiga tu teke tawa kwa ndani.
Wazo lako sio baya. Sasa shida ni kwamba hao wauni watajuaje kama tuna hela?
Oya, watu siku hizi wananusa mwanangu. Unaweza ukashangaa pap tunavamiwa huko.
Okay, kwa hiyo una plani gani labda mzee mwenzangu?
Sikia, hizo naenda kazi yake kwenye simu au benki. Kwa sababu hata tukiwa nazo humu ndani tutazitumia kwa fujo.
Wazo lako sio baya. Sema kama vipi nini nisindikize basi.
Oh, hamna mwanangu, wewe nenda tu. Mimi nimechoka saa hizi. Kikubwa wewe nenda, mimi utanikuta hapa nafikiria plani ipi ya biashara ambayo tunaweza kufanya.
Tena hapa nilivyopendeza pendeza hivi, nikipita huko njiani watahisi nina hela, maana sio kawaida. Ngoja ni change miguu yenyewe kwanza.
Wewe una
Kama nilivyokuambia mke wangu, nisamehe kukutriti vibaya. Wewe ni mwanamke mwenye heshima sana kwangu. Ni kweli niingia kwenye mkumbo kwa sababu ya mihemko, ila leo nimejirudi kwako mke wangu. Naomba unisamehe. Nisamehe mke wangu.
Na mume wangu, haujanikosea kiasi hiko.
Mama, mpaka kufika kesho jioni nitakuwa nimeshakutumia hiyo pesa.
Asante mwanangu, nitashukuru.
Usijali mama wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia mwanangu, Mungu akuzidishie pale ulipopunguza.
Amina, amina mama. Sijui mama nakupigia.
Keni. Keni wewe kunifanya mimi hivi mshikaji wangu?
Boya. Kanijua tumuue.